Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mamlaka ya EPZA imekuwa ni mamlaka inayotenga maeneo maalum ya uwekezaji nchini kwenye kila mkoa uliokuwa na maeneo tayari kwa kujenga miundombinu. Mamlaka hiyo imekuwa na kazi ya kujenga maeneo maalum na kisha kufanya uhamasishaji wa viwanda vinavyozalishwa bidhaa na kupeleka nje ya nchi. Akizungumza meneja wa mamlaka hiyo na Kadongo Fares ameeleza kuwa wameweka mfumo utakaomrahisisha mwekezaji kupeleka maombi ya mradi wake mahali popote alipo pamoja na kufahamu dhumuni la mamlaka hiyo.
Mamlaka ya EPZ imekuwa ni mamlaka inayotenga maeneo maalum ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania, kila mkoa. Kwa hiyo kama mamlaka kazi yake kubwa ni kujenga maeneo maalum haya na kisha kufanya uhamasishaji wa viwanda vinavyozalisha kupeleka nje ya nchi. Viwanda hivi vinapokuja vinapatiwa leseni. Wanapopata leseni hawahitaji leseni nyingine yoyote. Atapewa eneo lake, atakodisha kutoka katika ardhi ya serikali, kisha leseni hiyo itamsaidia kufanya ujenzi wa kiwanda chake, alafu atapata leseni ya kufanya operation, atapewa leseni ya kuzalisha. Sasa mwekezaji huyu ili aweze kukidhi vigezo vya kupewa leseni ni lazima azalishe 80% apeleke nje ya nchi, kisha 20% ndio ataruhusiwa kuuza ndani. Mamlaka tunawasaidia wawekezaji katika mwavuli mmoja. Anapokuja katika mamlaka ya EPZ hahitaji kwenda huku na kule kuzunguka, pengine kutafuta leba ilipo, kutafuta immigration ilipo. Hapana. Tuna one stop service center ambayo kazi yake ni kuhudumia mwekezaji pale pale. Lakini pia tumeenda mbele zaidi, tukawa na mfumo ambapo mwekezaji anaweza kuanza application au maombi ya project yake akiwa popote alipo. Kwa mfumo huu umekuwa ukisaidia na umefanya vizuri sana. Mwekezaji ana apply, anajibiwa maombi yake umo umo, anapewa mpaka control number, analipa. Anapokuja yeye ni kuanza tu project yake. Maeneo ya Nane Nane haya tumeshiriki kwa makusudi maalum kuhakikisha kwamba tunahamasisha wawekezaji kuongeza thamani bidhaa za kilimo, uvuvi pamoja na mifugo. Viwanda vitatusaidia kuongeza thamani bidhaa zetu na kuwa competitive katika masoko ya dunia. Lakini pia tunapata fedha za kigeni, lakini hatuishii tu kupata fedha za kigeni. Tunapata pia ajira. Tunapokuwa na viwanda tunahamasisha ajira zaidi. Lakini pia tunapata transfer of knowledge, skills. Tunapata pia transfer kwamba watu walikuwa wafahamu kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mfano hapa tuna bidhaa mbalimbali za kilimo kama maembe, matunda aina mbalimbali ambayo yanakaushwa, hayana hawekewi preservatives zozote, yanakaushwa vizuri. Tuna supplement ambayo ni tiba, tuna viwanda vya nguo, tuna viwanda vya technology ambavyo hivi yamkini watu wetu wengi walikuwa hawana skills za hivyo, lakini sasa watapata skill hizo kupitia viwanda mbalimbali. Kwa hiyo ninahamasisha wawekezaji katika maonyesho haya ya Nane Nane kuweza kutumia fursa zilizopo katika mamlaka yetu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Welu Mtaki wa Washindi Media.